Ameongea vyema. Kama mungenipa sauti ifike kule Kilifi ningefurahi. Wapi kelele yake?
Akisema ni hewa ndio hii nimepewa.
Sasa ya mheshimiwa apeleke pale, asante.
Ya rais ndio hiyo.
Amepeleka pale. Sasa wacha niite na mimi wa mama ya Kibwezi, mumenifurahisha na furaha yenu. Mnataka tuendelee? Wamama ya sehemu hii wafaulu. Nyinyi mnamwambia mkabila apotee. Hebu tusikize kutoka kwenu, mnataka mkabila apotee na ile chama yake ya ukabila ashindwe? Wamama ya Kibwezi mumesema ashindwe. Hebu weka mkono namna hii nione hiyo maneno. Na ajabu moja ni kwamba wale wa kabila wanampangia Kalonzo Musyoka. Sisi tunamwambia Kalonzo ajichunge, yule mkabila tulimtuma pale ako na bidii ya shares. Ameanzisha chama kidogo kidogo, mtasikia akisema ati Kalonzo leta hesabu yako. Huyo ni mtu mnataka asikike katika nchi ya Kenya? Yaani Mutuse alifukuza mkabila, nyinyi watu ya Kibwezi mtamkubali afika hapa? Hebu tuoneshe kwa ishara ya Kenya. Sasa kwa sababu Kingi ameongea, kwa sababu ndio alikuwa mgeni wa heshima, nitaita kijana ambaye amenona katika Kenya, anaitwa Vincent Kawaya.